Chichi, fight imekwisha, umepoteza fight.
Yeah.
Kwanza ilikuwa ni fight ya namna gani kwako?
Fight nyepesi tu, sema unajua refari alonichezesha leo ndio refari kila siku ananipotezea mapambano yangu. Yaani nilihesabu pambano la tatu, refari huyu ndo ananipotezea mapambano. Mtwara kanipotezea yeye. Leo mimi sipigwa ngumi ya kuanguka. Maana nimecheza vizuri lakini nimeteleza, refari kanihesabia. Lakini kusema kweli refari huyu mimi simtaki. Yaani kila siku ananipa, kila siku ananipa refari ndo ananipotezea magame yangu. Kusema kweli, tokea game nilopoteza, angalia katika video refari ndo huyu huyu. Marefari wengine wote maana anacheza vizuri, anapenda kunizingua yule. So kweli, so uongo.
Ina maana hujakubaliana na matokeo yaliyo.
Sijakubaliana na matokeo kwa sababu ile ngumi aliyopiga nimeteleza. Unaona? Sikupigwa punch, sikulewa. Ningelewa hapo sawa. Naomba kama vipi irudiwe tu mechi. Hamna game. Unaona bwana? Wapi sijaanguka kwa sababu ya ngumi pale nimeteleza, kwenye kona yangu na maji mengi yamemwagwa, refa kanihesabia ikapewa point 10, na maana umempa ushindi wa kumpa.
Chichi, mapambano yako ya hivi karibuni tuseme matatu manne nyuma yamekuwa kama hujatoa sare basi utapoteza. Unahisi shida inakuwa nini?
Hamna shida yoyote. Ila tu tunajua mabondia wanacheza na mimi huwa wanafanya kuna vitu wanavifanya, sio wanafanya vitu gani. Yaani ni mali tu tucheze nao vizuri. Yaani ndio hivyo yani.
Kitu gani unahisi wanafanya?
Kama wewe mkubwa unaelewa, ushaelewa. Wewe mkubwa ushaelewa.
Chichi, watoto wengi sasa hivi wameona ili niweze kwenda mjini, ili niweze kupata jina kubwa, ni lazima nipigane na Blaza Chichi. Unadhani hii ina afya kwao?
Hamna. Kwa sababu mimi hapa bondia mzuri ndio maana wananitaka. Ingekuwa bondia mbaya asingenitaka.
2023 inatamatika. Ni kipi ambacho unaweza kujivunia kwenye maisha yako ya ngumi kwa mwaka huu 2023?
Na nyumba mbili na viwanja viwili.
Nini kinachofuata 2024?
Kinachofuata sasa hivi ni KO nyingine inakuja, yaani ninakujipanga vizuri na narudi upya. Hadi Chichi huwaga napotea afu narudi upya. Kama kawaida yangu narudi tena.
Unasema unajipanga kwa KO.
Yeah,
Ilishindikana vipi kwa Said Bwaga kumpiga KO?
Said Bwaga si yani Said Bwaga mazoezi unafanya mazuri ila nimeteleza. Alafu pia alikuwa ni mtu tayari kashapangwa. Yaani alikuwa kashapangwa ashinde.
Asante.
Chichi.
Uko fresh? Unaenda. Saidi, pambano limetamatika. Majaji wote watatu wameweka pointi kwako. Kwanza, mpinzani wako alikuwa ni mpinzani wa namna gani na alikupa ugumu wapi ukashindwa kuimaliza kwa KO pambano?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu kingine kwamba watu wasikariri kwamba ule mpinzani mrahisi. Chichi Mawe sio bondia rahisi. Ukitaka kujua hilo fuatilia hapa Bongo kampiga nani na kampiga pigaje. Yaani mimi nimekuja kucheza, nitakia natoka nyumbani, lengo langu mimi kuja kucheza kuonyesha Tanzania boxing. Kingine nimefurahi kucheza na Mkongo kwa sababu amenizidishia vitu, yaani kuna vitu kanifundisha. Yeah.
Wakati tunazungumza kabla ya pambano, ulisema Gaza nakwenda, mimi nakwenda kupambana. Unadhani hiki ndicho ulichowapa Watanzania? Lengo lako limetimia?
Of course kwa sababu mimi nimetoka nyumbani, lengo langu lilikuwa ni kucheza sio kupigana. Kwa sababu tulishamsoma bondia. Sisi big combination tukipewa mechi huwa tunamwangalia bondia, tunamfuatilia na ndio maana tukimpiga tunampiga kama mfuko. Yeah.
Unadhani kwenda kuvaana na Chichi ilikuwa inakupa wasiwasi namna gani?
Yeah.
Kwa sababu ni bondia mkongwe na ameshawapiga watu wengi. Ilikuwa inakupa wasiwasi kwa namna gani?
Wasiwasi, sikuwa na wasiwasi kwa kweli, ila nilikuwa tu na kitu ambacho kinaitwa nidhamu, yani kwamba sikuwa na wasiwasi, lakini mpinzani nilimheshimu kwa sababu amecheza mechi nyingi, amesafiri nchi nyingi, amenizidi miaka, amenizidi mpaka dhambi. Kwa hiyo mimi na yeye ni mkubwa kwangu, kwa hiyo mimi siwezi kumdharau. Yeah.
Watu wengi wanaamini kwa umri wa Chichi Mawe na wewe ndio unaanza, pesi yako, uzito wako, energy yako ni kubwa. Walikuwa wanaamini ingepatikana KO. KO ilishindikana wapi?
Mpinzani sio mrahisi kwa kweli. Na mimi sikuja kwa lengo la KO. Mimi ninapoingia ulingoni lengo langu ni kucheza. Ikitokea KO imetokea, lakini mimi nikija ulingoni lengo langu ni kucheza ili yani nimpige mpinzani vizuri ili Watanzania wafurahi kama walivyofurahi. Kwa sababu ningempiga KO raundi ya tatu wasingeipata hii burudani. Ndio maana nimemsambaratisha, kaenda chini, kainuka, au sio, tumeendelea tunacheza. Sikutaka kumuungia kama ulikuwepo ya.
Saidi, wakati unaenda kupigana na Chichi Mawe ndio ushapangiwa kupigana naye. Bila shaka ulikuwa unaangalia ubora wa mpinzani wako na madhaifu yake. Kitu gani ulikifanyia kazi zaidi kwenda kupambana na Chichi kama ni udhaifu wake kuhakikisha kwamba umekusaidia leo?
Kitu cha kwanza ni kutengeneza mchezo mzuri kwa sababu nilimsoma ni mtu wa kupigana, mimi nikawa na boxing. Na ndio kilichokuja kutokea. Yaani nilikuwa nabishana kwa vipindi, alafu natoka. Yaani yeye anakuwa hapati, yaani kunipata nipata kwa shida. Mimi Mimi nikigusa imo imo nimechoka, umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikitengeneza.
Kuna raundi yoyote alikupa ugumu mpaka unakuwa unahisi sasa hii inaweza ikawa ngumu kwangu?
Hapana, kama uliona mabadiliko ni tekniki za kimchezo, lakini mimi nimetrain kucheza raundi hata 100 unavyoona.
Chichi hajakubaliana na matokeo, anaamini pale hakudondoka kwa ajili ya ngumi, aliteleza tu na mwamuzi amemhesabia, na anaamini yeye ana uwezo wa kurudiana na wewe muda wowote, hata ukimwambia kesho. Amesema hilo. Kwa upande wako wewe likoje?
David Hane na Lomachenko. Lomachenko alipigwa. Au tuseme Teofimo Lopez na Lomachenko. Chenko alipigwa akalalamika sana kwenye ringi. Aliporudia video akakubali kwamba alipigwa. Kwa hiyo mimi nampa nafasi brother akarudie video. Akisharudi bado akilalamika basi atakuwa ana mapungufu. Lakini mimi naona kama nimeshinda kwa sababu mimi wale majaji sio ndugu zangu.
Uko tayari kupigana naye, kurudiana naye kwa maana kweli mechi?
Aniongezee kitu, hii mechi mimi nimecheza tu kwa sababu mashabiki wamenimisi. Lakini sio plani yangu. Mimi plani yangu watu wa mbele, watu wa juu. Huyu mimi nimecheza kuwaridhisha Watanzania, kuwaridhisha mapromota wasinione dogo yule hivi na vile, lakini kumbe mimi ninachokipambania ni kufika mbali zaidi. Yeah.
Saidi, ni nani ambaye unaamini akija mbele yako unaweza ukafanya naye kazi ukiachana na Chichi Mawe? Sasa kazi imekwisha.
Mimi sina historia ya kumtaka mtu kwa sababu sina ugomvi na mtu. Lakini mimi uchu wangu ukishakuwa juu yangu, na ningependa zaidi niletewe mabondia wa nje kama wenzangu wanavyoletewa. Ila sasa kama itashindikana, ukiona bondia amenizidi rekodi au ana rekodi ambayo mimi nikicheza naye nikimpiga nitapanda. Yaani hivyo mimi nitacheza naye, ila lengo langu ni kucheza na mabondia kutoka nje ambao yani natamani niletee na mimi kama akina Sabelo wenye rekodi zao ambao wanacheza vizuri hivyo yani.
Ushindi wa mwisho kabisa 2023 unaudedicate kwa nani?
Da. Yaani ushindi huu mimi naupeleka nyumbani, ushindi huu naupeleka jimu, ushindi huu naupeleka kwa ndugu zangu wa Mbagala Mkonda. Ushindi huu pia naupeleka 26 Life Kinondoni Studio. Brother Shebi Tozi, Nyandu Tozi, respect.
Asante sana.
Shukrani.
Labda ule atakayeletwa ambaye ni wa hiyo uzani yangu. Unajua unaweza pata leo nimeambiwa kuja ucheze lightweight. Lightweight ni uzani wangu ukiangalia. Unaona box rec hiyo imeongelewa hapo. Ni ya hiyo uzani bantam na super bantam. Hiyo ndio box rec imeongelewa. Lakini hizo zingine zote nimecheza lightweight mara fedha hazijaongelewa. Na nimelose zingine na nimeshinda zingine. Unaona?
Kama ulivyosema wewe, mpinzani yoyote unampokea. Tutegemee Otieno akiendelea kupigana mpaka akiwa na miaka mingapi?
Kwa hivi sasa labda miaka 52 peke yake.
Miaka?
52 peke yake nimewaacha.
Ina maana tutegemee miaka miwili mbele ukiendelea kupigana.
La.
Otieno, matokeo yalivyokuja umeridhika nayo?
Umeona kama nimekata? Nafurahia akishinda. Lakini awe na nidhamu. Nimemwambia hii ni mchezo, hii si vita.